Arrakizatu athania, nguzo ya pili, gharsul aqidati wal iman, kuwathibitisha watoto kunako jambo la aqida na imani katika vifua vyao, kuwafundisha watoto itikadi yao. Sawa. Falaqidatu wal iman huma al-asasu alladhi tubna alayhi baqiyatu al-a'mal. Itikadi au aqida na iman ni nguzo mbili au ni misingi miwili ambayo imejengeka juu yake matendo mengine yote yaliyobaki. Bimaana matendo yote ya mwanadamu anayofanya yamejengeka juu ya nini? Ya aqida. Mtu kama itikadi yake ni mbovu, matendo yake huko juu hana maana. Sawa. Mfano nyumba ambayo msingi wake si mzuri, umepinda hivi, ile jengo huko juu litakuwa imara? Hapana. Kwa aqida ndiyo msingi wa matendo yote yaliyobaki. Mtu itikadi yake ni mbovu, aswali sala tano haina faida. Mtu itikadi yake ni mbovu lakini anafanya matendo mema, haina faida, kwa sababu msingi tayari ameshafanya nini? Ameuharibu. Sawa. Fa idha salaha al-asasu salahat al-atharu an-natijatu anhu wa athmarat ath-thimara at-tayyiba. Ikiwa kama ule msingi utakuwa imara ukanyooka kisawasawa, basi na mengine yale matunda yatakuwa ni mazuri huku juu. Bimaana msingi ukiwa mzuri na ya juu yote yatakuwa mazuri. Mfano mti, mizizi yake ikiwa mizuri na matunda yatakuwa. Mizizi ukiikata mti unakauka. Sawa. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, ay kalimat at-tauhid, ambayo la ilaha illa Allah. Hivi uoni namna Allah subhanahu wa ta'ala alipiga mfano wa neno lililokuwa nzuri ambalo ni neno ambalo ni la ilaha illa Allah, kashajaratin tayyiba, ni kama mti uliokuwa mzuri. Na la ilaha illa Allah ndio aqida. Kwa Allah kapigia mfano kuwa kalimatu tauhid la ilaha illa Allah ni mfano wa mti uliokuwa mzuri. Sawa? Na mti unaokusudiwa hapo ni an-nakhla, mti wa tende katika hii aya. Sawa? Asluha thabitun wa far'uha fi samaa. Za mti ule wa tende huku chini, huku katika msingi wake, katika mizizi yake imethibiti chini. Sawa? Na vile vile matawi yake yameinuka kama yanaelekea mbinguni. Bi maana anatoa matunda yaliyokuwa mazuri ambao watu wananufaika nayo, ambao ni tende. Sawa? Kisha anasema tuti ukulaha kulla hin, ay kulla waqti. Huu mti unatoa matunda yake kila wakati. Ukulaha bi maana matunda yake, inatoa matunda yake kila wakati mti huu, biidhni rabbiha, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wayadribu Allahu al-amthala lin-nas la'allahum yatadhakkarun. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawapigia watu mifano ili waweze kukumbuka. Kwa Allah akupigia mfano wa mti uliokuwa mzuri au mfano wa neno ambalo lililokuwa lizuri ambalo la ilaha illa Allah, ni mfano wa mti uliokuwa mzuri ambao ni mti wa tende, chini umethibiti na juu matawi yake yameinuka, kisha unatoa matunda yake kila wakati. Mti huyu ndio mfano wa aqida. Sawa? Kisha akasema wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa neno libaya ambao ni shirki. Kashajaratin khabitha, ni mfano wa mti mbaya. Wakapigia mfano mti ambao ni alhanzalu. Alhanzalu ni mti, yani ni mti ambao kama nilivyosema utujuthat min fawqi al-ard ma laha min qarar, ni mti ambao kwanza ile mizizi yake iko juu ya ardhi. Alhanzal, atoka andika sasa hivi kwenye Google, andike alhanzal, ni ule mti, ni yale matunda ambayo yanafanana na tikiti, unaona, lakini ni vichungu. Andika alhanzal utaona.
Ni vichungu ambavyo vyenyewe vinaoteaga juu juu, mizizi yake iko juu juu na vile vile vikupanda wapi? Juu. Ndio mfano wa neno lilikuwa libaya ambalo ni shirki. Sawa, bimaana mizizi yake matawi yake hayakuthibiti, mizizi yake haikuthibiti chini wala matawi yake hayakuinuka juu. Ndio mfano wa shirki. Sawa? Kwa nasema kama jaa fi wasaya Luqman al-Hakim rahimahullah ta'ala libnihi wa huwa ya'idhuhu ta'kiduhu ala hadhihi ar-rakiza, kama vile vile ilivyokuja wasia kutoka kwa Luqman al-Hakim alipokuwa anamuhusia mtoto wake kipindi anampa mawaidha, akitilia mkazo nguzo hii ya kuwathibitisha watoto katika akida na imani, ha? Bal kana min awwal ma qala lahu, bali katika jambo la kwanza ambalo Luqman alimwambia mtoto wake, alimwambiaje? Ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Tutazama Luqman, jambo la kwanza anamuhusia mtoto wake kunini? Aache shirki, kwa sababu ndo akida. Mtu kama hana itikadi nzuri, ana tauhid, ana msingi huku juu huku chini uliokuwa mzuri, matawi hana faida. Mtu swali sala tano lakini wewe ni mshirikina, sala zako zina faida gani? Kuwafundisheni watoto itikadi nzuri. Tizameni watoto wenu masomo gani ambayo mtawaweka wasome ndani ya Qur'an. Sawa? Fabadaa hadhihi alwasiyata binahyihi 'an shirki wa tahdhirihi minhu. Kwa hiyo Luqman rahimahullah ta'ala akaanza na wasia huu, sawa, wa kumkataza mtoto wake kutokamana na shirki na kumtahadharisha na kumhadharisha na nini? Na shirki. Wadhālika lianna shirka akhtaru dhunub, kwa sababu shirki ni dhambi hatari kuliko dhambi zingine. Wa huwa mubtilun li jami'i al-a'mal, na shirki inaharibu matendo yote. Mtu akiwa ni mshirikina matendo yote yanaharibika yote. Mtu ameswali, amefunga, ameenda hija, akifanya shirki, basi matendo yake yote aliyofanya yanaharibika. Sawa? Washirku huwa taswiyatu ghairi llah billah fi shay'in min huquqi llahi azza wa jalla. Shirki maana yake nini? Shirki ni kumsawazisha asiyekuwa Allah na Allah katika jambo ambalo ni katika haki za Allah. Mfano katika ibada mtu amemsawazisha asiyekuwa Allah pamoja na Allah katika jambo ambalo ni haki ya Allah. Au mtu ambaye yuko katika ndoa miaka 10, 20 lakini hajapata mtoto, anakwenda kwa wapiga feleki ili wamsaidie namna gani atapata mtoto. Kwa jambo la kutoa mtoto ni jambo la Allah, wewe ukamsawazisha au mpiga feleki na Allah katika jambo ambalo ni haki ya Allah. Sawa? Kama akhbara ta'ala anil mushrikina annahum idha dakhalu an-nara yawm al-qiyamah yaquluna ala sabili al-hasrati wan-nadama, kama jinsi alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, kipindi washirikina wataingia motoni watasema katika aliyakuwa wakijilaumu wakijuta, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, watasema hakika tulikuwa katika upotevu wa waziwazi. Idh nusawikum bi rabbil alamin, kipindi tulivyowasawazisha nyinyi na Mola wa ulimwengu. Bimaana watakuwa wanawaambia wale watu ambao walikuwa wakiabudu ndani ya moto wa Jahannam. Sawa? Kipindi wako ndani ya moto wa Jahannama watakuwa wanasema tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, tulikuwa katika upotevu wa waziwazi. Idh nusawikum bi rabbil alamin, tulipowasawazisha nyinyi na Mola. Bimaana wakawasawazisha, bimaana walikuwa wanaabudu watu wakiwasawazisha na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. طيب، وكان مما وصى به لقمان ابنه تذكيره بمراقبة الله عز وجل وإحاطته بكل شيء. Bali katika mambo ambayo Luqman alimuhusia mtoto wake ni kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala na kujihimiza na kila kitu. Bimaana kujihimiza na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu. Bimaana wewe umchunge Mola wako. Utamchunga vipi Allah? Tambua kuwa katika mambo yangu ninayofanya Allah ananiona. Muraqaba. Sawa? Akamwambia mtoto wake, ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardal, Bimaana nakusudia inna sayi'ata au alhasana mahama kanat saghira mithlu wazni habba fatakunu fi sakhra, sawa, au fi samawat au fi al-ard. Na jambo hilo lizuri au libaya, sawa, litakuwa katika ndani ya jiwe au likaa sehemu yoyote katika sehemu ya mbingu au sehemu yoyote katika sehemu ya ardhi. Yati biha Allah, tambua Allah atalileta siku ya Kiyama. Anamwambia mtoto wake, tambua mwanangu, jambo lolote ambalo nilifanya hapa duniani, sawa leo lidogo au likubwa, hata leo lidogo kiasi gani, liwe jema au liovu, tambua kuwa Allah atalileta siku ya Kiyama. Inna Allaha latifun khabir, latifun biibadihi, kwa Allah ni mpole na mwenye huruma kwa waja wake, na khabirun bihim la yukhfa alayhi min umurihi shay. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote kinachoshikamana kwake. Kwa anamkumbusha mtoto wake Luqman, mwanangu, tambua jema utakalolifanya, ovu utakalolifanya, hata leo lidogo Allah atalileta. Hakuna jambo ambalo Allah linafichikamana kwake. Anamuhusia hivi mtoto wake Luqman. Leo ni wangapi katika wazazi wanahusia hivi watoto wao? Wangapi? Hamna. Eti mzazi anayekaa anamwambia mtoto wake, mwanangu, tambua makosa unayofanya utaulizwa, yataleta siku ya Kiyama. Hamna wazazi kama hawa. Bali kuna baadhi ya wazazi hata mtoto anamletea riziki nyumbani, hamuulizi hata ameitoa wapi. Bali atakwambia mtoto wangu ashakuwa na akili, binti yangu ana akili kwa kweli, anakuwa analisha familia. Naam, analisha familia na atalishwa kweli. Kuna siku atakuja amelishwa na yeye sasa. Utalia alichokilishwa sasa. Unaona? طيب، وفي هذا تنبيه لأبوين أو للأبوين أن يعنوا بتربية أبنائهم على مراقبة الله تعالى وأنه مطلع عليهم أو مطلع عليهم عز وجل. Kwa katika aya hii ndani yake kuna zinduo kwa wazazi wawili, kuna kuwazindua wazazi wawili kuwahimiza watoto wao jambo la kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa Allah anawaona sehemu zote ambao wapo. Wazazi wakumbushe watoto, mwanangu, tambua kila unachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Tayeb. Kwa anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala, fagharsu hadhihi al-aqida fi nufus al-abna huwa ta'ziz limuraqabati al-ihsan 'indahum. Kwa jambo la kuthibitisha itikadi katika nafsi za wazazi, jambo hili ni kupa nguvu. Sawa. Ta'ziz inaweza kutoka kwa maana taqwiya au ta'dhimun, ni jambo la kutukuza na kupa nguvu jambo. Sawa. Wa ta'zirun au nam wa ta'zirun limartabati al-ihsan 'indahum, ni jambo la kuwapa nguvu watoto ile martaba ya kuwatendea wema wazazi wao. Kwa sababu unapomfundisha mtoto wako itikadi iliyokuwa nzuri, ukamfundisha imani iliyokuwa sawa, mtoto ambaye ana itikadi nzuri na imani yake ni nzuri hawezi akazembea katika jambo la kumfanyia wema mzazi wake. Sawa? Tayeb. Watahiyatihim au watahiyatihim limuraqabati Allah fi jami' af'alihim, vile vile katika jambo lilo jambo la kuwafundisha watoto akida iliyokuwa nzuri, pia faida yake ni kuwafanya watoto sawa kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yao yote. Bwana mtoto hata akifanya kosa anajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ananiona. La siyama fi hadha alwaqti alladhi intasharat fihi alajhiza, sana sana katika zama hizi ambazo leo tayari pameshakuwa mambo mengi. Ajhiza inakusanya mambo ya simu, mambo ya malaptop haya na mengine. Zama hizi ambazo vitu hivi vishakuwa sana, sawa. Wama qad yahsul fiha min as-sumum walbalaya aljasima, kutokamana na sumu ambazo zinapatikana katika hizi ajhiza ambazo tunapeleka katika mikono yetu, sawa, na mabalaa yaliokuwa makubwa. Kwa ni zama ambazo mzazi ajitahidi sana kumwambia mtoto wake mchunge Allah, tambua kwa Allah anakuona mzazi.
Hiyo simu ambayo unatembea nayo na kuchatisha hiyo simu yako na kuweka mambo katika hiyo simu yako, tambua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Mwambie kwa mtoto wako. Kwa ikiwa kama hiyo simu yako utaitumia katika maasi, tambua kuwa Allah anakuona. Waqad harisa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashadda al-hirs ala bayani hadhihi al-aqaid wa gharsiha fi nufus an-nashi'a. Bali Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anapupa sana, sawa, ya kubainisha hii itikadi na kuiweka katika nafsi za watoto wadogo. Mtume alayhi salatu wasalam, tizama katika maneno ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kamwambia Ibn Abbas, na wanasema kwa Ibn Abbas kusoma Mtume alifariki Ibn Abbas alikuwa na miaka mingapi? 9. Ibn Abbas ambaye mnamsoma kila siku, Ibn Abbas, Ibn Abbas katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, Ibn Abbas Mtume amefariki alikuwa na miaka mingapi? 9. Lakini tizama elimu ambayo kaibeba kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Katika wafasiri wakubwa wa Qur'an ni Ibn Abbas, bali katika wanafunzi wakubwa wafasiri wa Qur'an ni wanafunzi wa Ibn Abbas, wakina Mujahid na wengine. Utakuta wanafunzi ambao bobea katika ifani na wanafunzi wa Ibn Abbas. Lakini Ibn Abbas Mtume amefariki na miaka mingapi? 9. Tizama maneno ambayo Mtume anamwambia mtoto kama huyu. Sawa? فعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال، ابن عباس anasema kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume alayhi salatu wasallam, nibana katika kipando, Mtume yuko mbele, mimi niko nyuma. Faqal, Mtume akasema, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika mimi nataka nikufundishe maneno, bibana maneno ambayo atakusaidia wewe hapa duniani na akhera. Anamwambia mtoto mdogo. Leo nikikaa hapa msikitini hao watoto watatu hapa, niko nawaambia mambo ya akida, unaweza kucheka ule shehe ameishiwa yule. Hapataki tena watu msikitini, yeye na watoto watatu. Hao ndio tunawataka katika akida. Mtume anamwambia Ibn Abbas, Mtume kipindi hicho ana miaka ngapi? Takriban miaka 50 na Ibn Abbas hajaeneza tena miaka 9 ambayo Mtume kafariki iko naye. Sawa, anamwambia nataka nikufunze maneno ambayo yatakusaidia wewe hapa duniani na akhera. Ihfadhillah yahfadhuka. Ewe Ibn Abbas, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Bimaana jiepushe na maasi, ufanye ya wajibu kwako. Ukifanya hivyo na Allah atakuhifadhi. Mtoto mdogo anaambiwa hivyo. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah kwa kuchunga maamrisho yake na kuacha makatazo yake, utamkuta Allah wapi? Mbele yako. Kisha akamwambia idha sa'alta, Ibn Abbas, ukiomba fas'alillah, muombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na vile vile ukitaka msaada mtake msaada nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Kisha akasema wa'lam, akamwambia maneno ambayo kila mwanadamu atakikana awe nayo, na mwanadamu akishina maneno ambayo Mtume akamwambia Ibn Abbas, wallahi ataishi katika hii dunia moyo wake kwa salama. Anamwambia wa'lam, tambua anna al-umma, lau kama umma wote wa mwanzo na wa mwisho, law ijtama'at, watajikusanya ala an yanfa'uka bi shay'in, ili waweze kukunufaisha wewe, bimaana wakuinue katika hii dunia, uwe mtu wa thamani, uwe mtu wa juu. Lam yanfa'uka, hawawezi wakakunufaisha kwa lolote, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa lile lile jambo ambalo Allah akakuandikia. Basi ukiishi na yani maneno ambayo Mtume alayhi salatu wasallam anamwambia mtoto mdogo, umma wote wajikusanye wa mwanzo na wa mwisho wakunufaishe wewe, wallahi hawawezi, isipokuwa lile lile ambalo Allah amekuandikia ndio hilo hilo. Sasa hata wewe ufiche haki unavyotaka ili uwe tajiri, ndugu yangu, yale yale yaliyoandikiwa ndio hayo hayo, hatozidishiwa. Kisha akamwambia wa inijtama'u, hata kama watajikusanya pia huo umma wote, ala ayadurruka bishay, ili waweze kukudhuru, waweze kukufanyia kibaya, lam yadurruka, hawawezi wakakudhuru, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka, isipokuwa lile lile ambalo Allah amekuandikia. Ikiwa kama watakudhuru wewe, yale madhara yao yakakupata, basi tambua kuwa Allah anakuwa amefanya nini, ameliandika.
Na lile ambalo Allah atakuwa hajaandika hata walifanya walipange, wallahi wasoka kudhuru. Na hapa kwetu wallahi tunaishi na watu ambao ni munafiqun wengi katika uwanja wa da'wa. Mpaka wengine wanakuwa wanamtishia mtu sijui na komisere sijui nani, yaani Mungu huyu komisere huyu ni Mungu. Wengine wanakutilia vitisho, hata kuzungumza watu, hata kuzungumza bid'a, hata kuzungumza sunna, ukija Burundi utafungwa. Nakuja fungeni. Yaani mtu shekhe, wallahi ndisha kupata mtihani. Mtu anakutumia tu mtu kawa watu anakutisha kwenye simu. Na mimi nikamwambia wewe nitishi. Na nitakuja Burundi tarehe hii na hii, njoo nichukue. Kamwambia hivyo hivyo, nitakuja Burundi tarehe hii na hii, njoo nichukue. Kama unajua sisi tunaogopa, wallahi la yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah lak. Hawezi kukudhuru isipokuwa kile ambalo Allah amekuandikia. Ndio maana mimi Abu Muhsin kila siku nazungumzaga, siwezi kukataa kuzungumza haki kwa sababu ya vitisho vya watu. Wallahi siwezi. Medamu ni haki nitaizungumza. Nikizungumza batil sawa, lakini medamu ni haki unikanga hapana wa komisera general, siache kuzungumza haki. Wallahi namwapa Allah, kwa sababu najua nimezaliwa na nitakufa na hakuna kitakachonidhuru hapa katika hii dunia isipokuwa kile ambacho Allah ameniandikia. Ndio hicho hicho na hakitobadilika. Kwa hali maneno ambayo Mtume alayhi salatu wasalam akamwimbisha kijana huyu mtoto mdogo Ibn Abbas mambo ya aqida, akakuwa Ibn Abbas anakuwa katika maisha yake anajua kuwa kumbe kile kitu nikitegemea nitegemee Allah, nikitaka msaada nimtake msaada Allah, natambua kuwa hapa duniani hakuna kitakachonipata isipokuwa kile ambacho Allah ameniandikia. Akakuwa katika maisha kama Ibn Abbas. Kwa mfundishe mtoto wako mambo kama haya. Ndio maana anasema Jundub ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fatayan hazawira. Hazawira ni wale watoto ambao wanakurubia kubaligh. Anasema Jundub ibn Abdullah, tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wasalam tukiwa watoto wadogo ambao tunakurubia kubaligh. Sawa? Anasema fata'allamna al-imana qabla an nata'allama al-Qur'an. Kama neno fata'allamna al-imana qabla an nata'allama al-Qur'an, tukawa tunasoma imani aqida kabla ya kusoma Qur'an. Sawa? Thumma ta'allamna al-Qur'ana fazdadna bihi imanan. Kisha baada ya kusoma imani sasa, kusoma aqida, ndio tunasoma Qur'ani sasa. Ile Qur'ani inakuja kuzidisha imani yetu. Ndivyo salafu walikuwa wanasoma. Wanahifadhisha kwanza watoto aqida. Mtoto anajua itikadi yake, anajua kadha wa kadha, anamhifadhisha aqida, baadaye anamtafsiria aqida jinsi anavyosema, kisha baadaye anamhifadhisha Qur'ani. Ile Qur'ani ndio anaona sasa dalili ya ile aqida ambayo imehifadhishwa, inakuja kumzidishia nini? Imani. Lakini leo sisi tunaanza Qur'ani kabla ya aqida. Ndio tazama mtoto amehifadhi Qur'ani lakini aqida mbovu. Mtoto amehifadhi Qur'ani lakini muhuni kama yeye hamna, kwa sababu tumeacha ule msingi. Wafundisheni watoto Qur'ani na vile vile itikadi zao. Wafundishe watoto aqida. Usi kama sufia, masufi walihifadhi Qur'ani baadhi yao, lakini anafanya tawafu kwenye kaburi. Kwa sababu gani? Hana aqida. Kuwafundisheni watoto wenu aqida. Tunakazia sana ile jambo Waislamu, wafundisheni watoto aqida. Katika jambo au nguzo ya pili ya kuwalea watoto malezi mazuri ni kuwafundisha watoto wenu aqida. Wafundisheni itikadi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, waimeze kisawasawa. Nikifanya hivyo basi watoto wenu hao watakuwa katika malezi yaliyokuwa mazuri. Kwa insha Allah leo tuishie hapa, tutaendelea mpaka tumalize hizo nguzo zote 10 insha Allah. Nikiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto wetu malezi yaliyokuwa mazuri, vile vile awathibitishe katika Uislamu na Sunna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.